Na ripoti kutoka kijiji cha Wami Ruhindo, kata ya Dakawa, wilaya Mvomero, mkoani Morogoro, ambapo katika eneo hili mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la Pangalasi Charles anayekadiriwa kuwa na umri kati ya miaka 17 hadi 20 amekufa maji baada ya kuvuka maji katika eneo hili ambalo linadaiwa kuwa na korongo, akitokea kitongoji kingine kuja katika kitongoji kingine kwa lengo la kufuata mahitaji. Ayo TV na millardayo.com tumefika hapa kwa lengo la kuzungumza mashuhuda pamoja na uongozi wa kijiji, ambapo pamoja na mambo mengine viongozi hawa wa kijiji wametoa wito kwa wananchi kuchukua tahadhari hasa kipindi hiki cha mvua. Hizi ni ripoti za Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Jacob Sonyo.
Selemani Kasimu. Nilikuwa natoka nyumbani baada ya kutoka mtoni kuvua samaki, nikawa nataka kuja kuuza samaki. Kwa hiyo nikamkuta naye nyumbani, akasema twende wote na mimi nikachukua mahitaji yangu. Nikasema sawa. Kufika hapa korongoni, wakati wa mimi nikavuka nikatangulia, yeye alikuwa nyuma, kuna wenzetu ambao walishatangulia kuvuka. Baada ya kuvuka kufika korongo la pili hapa, nikaona nyuma maji yamemshinda, nikajitahidi kurudi nyuma kumuokoa, nikaona na mimi nashindwa, nikapiga kelele, wananchi wakaja hapo wakanisaidia, ndo tukamuokoa akiwa tayari ameshafariki.
Anaitwa nani?
Anaitwa Pangalasi.
Pangalasi nani?
Sijajua ubini wake.
Kwa kumkadiria atakuwa na umri wa miaka mingapi?
Siwezi.
17, 18, 19.
Mimi tulikuja huko ilikuwa kuangalia maafa ya nyumba ambayo zimehuzuliwa na mvua. Baada ya kuja hapa, baada ya kufika wakati tunapitia nyumba zilizohuzuliwa na nyumba, wananchi wakanipa taarifa kwamba kuna mwananchi mmoja amefanyaje, amezama kwenye korongo kubwa, akija akivuka kwenye kitongoji kingine ambayo inaitwa Sagayo kuja kitongoji mama ambayo inaitwa kitongoji cha Ruhindo kuja kutafuta mahitaji. Baada ya hapo ndo tukaja na wananchi wengine kutoa msaada. Baada ya hapo ndo tukaja, baada ya kumtoa mwenzetu akawa amepoteza nini maisha. Sasa wito wangu kwa wananchi, sasa hivi tunapata mafuriko mengi ambayo hatujawahi kupata tangia miaka yote ambayo huko za nyuma. Makorongo imekuwa imepata kina kirefu, imekuwa ya kutisha na mafuriko ambayo yapo mengi mno. Sasa mimi naomba wananchi tuwe makini katika hizi mvua mingi ambayo inakuja pasipokuwa na maji, isipokuwa na mafuriko makubwa. Kwa hiyo wito wangu wananchi, tuchukue tahadhari kubwa kama tunavyoambiwa na serikali kwamba afadhali tuchukue tahadhari kabla ya maafa kama haya ambayo imetutokea leo katika kijiji cha Wami Ruhindo.